Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na bibi mama wake Zuchu kutrend sana siku ya jana baada ya Diamond Platnumz kuachia moja ya caption ambayo ilikuwa inaeleza kwamba wewe ambaye unamsumbua mke wangu, taarifa yako nimeipata. Na hii ni baada ya bibi mama wake Zuchu kumpatia ujumbe wa kwamba kuna mtu anamsumbua DM kudai ya kwamba anahitaji muda wa Zuchu na kama Zuchu atakuwa tayari basi yuko tayari kumpatia chochote ili awe mpenzi wake. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuachia hiyo caption kusema kwamba wewe ambaye unamsumbua mpenzi wangu, tayari taarifa zako nimezipata. Kumeibuka na sintofahamu baada ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kauli ambayo for sure imewastua tena watu, na watu wamejiuliza kwa nini mama mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anamcrush sana bwana mkubwa Diamond Platnumz kila anachokizungumza juu ya mtoto wake Zuchu, na kudai kwamba hiki ambacho Diamond Platnumz anakizungumza haiko sahihi kwa sababu yeye Zuchu hajamtolea mahari wala hajatoa barua wala hakumuoa. Kwa hiyo Zuchu ni mwanamke ambaye anaweza akachumbiwa na mwanaume yeyote yule ambaye anaweza akaniletea mimi mahali hapa nyumbani. Kwa hiyo yeye asimpangie sheria mwanangu, kwa sababu pale ambapo alipo ni mtu ambaye anafanya naye kazi na wala si mpenzi wake kama kinavyoendelea hivi sasa, kwa sababu wamekuwa ni watu tu ambao wanazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ni mtu na mpenzi wake, lakini mimi kama mama mzazi sikupata hizo taarifa na wala sikupatiwa chochote kile juu ya mahusiano ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanangu Zuchu. Na hata baba yake mzazi na Zuchu anashangaa sana hizi kauli ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kuonesha kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni watu ambao wapo katika masuala ya mahusiano especially kimapenzi, kwa sababu ni Waislamu hao. Ingekuwa ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ambayo yamebarikiwa ni yale ambao wamepeleka barua nyumbani, wamefuata taratibu zote na kufunga naye ndoa. Kwa hiyo Diamond Platnumz hana wajibu wa kumzuia Zuchu asiwe na mwanaume kwa sababu yeye hakutoa mahari, hakumuoa. Ni mtu ambaye tu amekuwa anazungumza tu kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, huenda labda anajitengenezea tu status kwa upande wake, lakini kwa mimi kama mama mzazi wa Zuchu sikupata taarifa yoyote ile juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu wala kupatiwa mahari wala barua. Ni kauli ambayo for sure imezua utata mkubwa sana. Kwa nini Diamond Platnumz anapambania penzi lake kwa mwanadada Zuchu, lakini mama yake mzazi na Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anazungumza kauli ya kama vile kumkatisha tamaa bwana mkubwa Diamond Platnumz? Lakini wengi wamesema kwamba mama mzazi wa Zuchu yuko sahihi kwa hiki ambacho nikizungumza, kwa sababu ni kweli Diamond Platnumz hajapeleka mahari kwa mama mzazi wa Zuchu, iweje azungumze kwamba ni mpenzi wake? Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure linaendelea kuchanganya sana watu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Diamond anakuwa hivi na mama yake mzazi na Zuchu anakuwa hivi? Kwa hiyo ni mambo tu ambayo yanaendelea kusumbua sana, kugonga sana vichwa vya watu, kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea baina ya mama mzazi wa Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini wengi wamejibu ya kwamba kinachoendelea ni kwamba Diamond Platnumz hakupeleka barua kwa mama mzazi wa Zuchu, kwa hiyo hana haki ya kumzuia Zuchu asiolewe na mwanaume mwingine, ingalia kuwa yeye hajapeleka barua wala mahari wala hajamuoa mwanadada huyu. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakizungumza maneno tofauti tofauti juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini mpaka muda huu Diamond Platnumz tangia achie caption ya kumuonya yule ambaye anamfuatilia Zuchu hajazungumza chochote kile wala hajamweka wazi ni nani ambaye anamsumbua Zuchu, japokuwa aliachia caption tu na kuonesha namba za simu za yule ambaye anamsumbua baby mama wake Zuchu na kusema kwamba akae mbali na mpenzi wake kwa sababu yanaweza akamkuta mengi ambayo yeye hakufahamu ambayo yanaweza akamtokea. Kwa hiyo ni tukio ambalo linaendelea sana kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, japokuwa wengine wamesema kwamba huenda mama yake mzazi na Zuchu bibi Khadija Omar Kopa anatumia watu tu waweze kwenda kwenye DM ya Zuchu kumtengenezea mazingira ili mradi tu Diamond Platnumz apeleke barua au otherwise atokee tu mwanaume ambaye atapeleka barua kwa mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, kwa sababu tunafahamu tamaduni za watu ambao wanatokea huko visiwani especially Zanzibar, huko ni watu ambao wanapenda sana watoto zao waolewe na wala sio kuchezewa, kwa sababu mama mzazi wa Zuchu anamfahamu vizuri Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. Ndio maana huenda ikawa labda anatuma watu waweze kumtongoza mtoto wake ili aweze kuwakubali, basi wapeleke hata barua au mahali nyumbani kwa mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa. Japokuwa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile anampenda sana Diamond Platnumz, kwa kile ambacho kinatokea basi anamfikishia taarifa kwa haraka zaidi. Ndio hicho ambacho kinaendelea hivi sasa, na wengi wanasema kwamba mapenzi bwana hayaingiliwi bwana, mama mzazi Wa Zuchu angenyamaza tu awaache Diamond Platnumz na Zuchu na maisha yao kama vile alivyofanya mama mzazi wa Wema Abraham Sepetu alivyomwacha Whozu na mwanae Wema Abraham Sepetu. Nadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii Diamond Platnumz kumkingia kifua Zuchu ingali ya kuwa hajamuoa yuko sahihi. Drop a comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo za trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information.